Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, tunaendelea bado kuifasiri Suratul-Baqara, na katika lile somo letu la mwisho tulifikia aya namba 37. Na tukabainisha kwa uweza wetu, na tulikuwa tukitaja habari za Nabii Adam alayhi salam, kisa chake tangu alivyoumbwa mpaka kufa kwake. Na leo tutaendelea, tutaingia katika aya namba 38 ambayo vile vile imegusia habari za Adam na kizazi chake. Aya namba 38 imesema, qulna ihbitu minha jamia fa imma ya'tiyannakum minni huda faman ittaba'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Na tafsiri yake aya hii kwa ufupi tukasema, shukeni humo nyote, yaani kama tulivyotaja katika zile darsi zetu za mwisho, ndio wametolewa wote, Adam na Hawa na nyoka na yule maluni Ibilisi, na kwamba katika ardhi hii ndio itakuwa makao yao ya Adam na kizazi chake na yule Ibilisi na kizazi chake. Na ikaendelea aya ikasema, basi kama ukikufikieni uongozi wangu utokao kwangu, yani Mwenyezi Mungu, basi watakaofuata uongozi wangu huo, basi hawatakuwa katika hofu, hawatakuwa na hofu juu yao wala hawatahuzunika. Yani kwamba kile kizazi cha Adam alayhi salam kitakapokuwa kingi na utakuja uongozi wake Mwenyezi Mungu, yani atakuwa anateremsha wahi kutoka kwake kwa waja wake katika ardhi hii, yani mitume wake watakuwa wanapata wahi katika kizazi chake yeye Adam, yani tangu Adam kuendelea na kuzaa watoto wake na watoto wake wakazaa, kikaendelea kile kizazi, na Mwenyezi Mungu atakuwa anateremsha sheria yake na kitabu chake na sheria zake kwa mitume wake na kuwaonyesha ule uongozi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa vitabu vyake anavyoviteremsha kwa waja wake, yani kwa mitume wake, ili kuongoza waja wake katika njia iliyokuwa nzuri. Atakayefuata uongozi huu wa Mola wake akatekeleza amri za Mola wake zote na akaepukana na makatazo ya Mola wake, basi fala khawfun alaihim, haitakuwa juu yao hofu yoyote katika maisha ya dunia na huko akhera hawatakuwa na hofu yoyote ya kupata adhabu ya moto wa Jahannam, bali watarudi katika ile pepo aliyokuwemo baba yao Adam, kama tulivyobainisha katika zile darsi zetu za nyuma. Hawatakuwa na hofu tangu wanapoanza kutolewa roho hao waliotekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, malaika anawateremkia anawaambia msiwe na hofu yoyote, Juu yenu na kwamba na huko mnakokwenda makaburini na siku ya Kiyama na baada ya kuhukumiwa mtaingia peponi bila ya matatizo yote na mtaokolewa na adhabu ya moto wa Jahannam kwa yule aliyefuata uongozi wangu, kama ilivyosema hapa, yatiyannakum minni hudaya faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim, watakaofuata uongozi wangu hawatakuwa na hofu yoyote, wala hum yahzanun, wala hawatakuwa na huzuni yoyote kwa kuiacha dunia. Yani mtu anaacha watoto wake, anaacha mali yake, anaacha kazi zake, anaacha majumba yake, majirani zake, marafiki zake, asihuzunike kabisa, atakuwa hana huzuni yoyote au masikitiko yoyote kwa kuiacha ile dunia na vile alivyokuwa navyo duniani. Huko anakokwenda atayakuta yaliyokuwa bora zaidi kuliko hayo aliyoyaacha. Hayo aliyoacha inakuwa tena amewaachia watoto wake na jamaa zake, na huko anakwenda kuyakuta yaliyokuwa mazuri kabisa aliyomwahidi Mola wake. Hii ndio maana ya aya kama alivyosema vile vile katika surati Taha. Katika surati Taha vile vile kasema, fa imma ya'tiyannakum minni huda faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, basi utakapokujieni uongofu wangu au uongozi wangu, basi yoyote yule atakayefuata uongofu wangu mimi Mwenyezi Mungu katika nyinyi waja wangu vizazi vya Adam, fala yadhillu wala yashqa, hatapotea wala hatakuwa muovu. Yani fala yadhillu, maadamu wewe umeshika ile njia ya Mwenyezi Mungu ukatekeleza amri zake na ukaifuata ile njia ya uongofu wake Mwenyezi Mungu, basi fala yadhillu, hatapotea kabisa, wala hatapotoka, wala yashqa, wala hatakuwa muovu wa kutenda mambo mabaya. Manake yoyote yule anayekubali uongofu wa Mwenyezi Mungu, basi yeye yuko katika njia iliyonyooka, katika nuru, katika mwangaza, anapita kwa usalama na amani mpaka safari yake anafika kwa usalama na amani, anatoka duniani kwa usalama. Maanake hii dunia ni njia ya kupita tu, kama tulivyotaja katika darsi zetu za nyuma kwamba dunia hii ni muda wake wa kuishi mtu ana kiwango maalum mahdud, mipaka, wakati maalum tu wa kuishi. Kwa hiyo huu wakati maalum tunaoishi sisi hapa duniani, kila anayeishi na akafa, basi yeye kapita njia, safari yake anakwenda huko akhera. Kwa hiyo anaifuata uongofu wa Mwenyezi Mungu na ile njia aliyoiweka inakuwa anapita kwa usalama, fala yadhillu, basi hatapotea katika hiyo njia, ila kila kitu maadam yani kashika kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, inakuwa ile kitabu cha Mwenyezi Mungu ndio na sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam ndio uongofu, nuru inamulikia ile njia anayopita. Kama kuna hatari yoyote, ile nuru inamuonyesha hii hatari, epukana nayo. Inakuwa anaepuka na ile hatari, ana mpaka safari yake anafika salama, na mwisho wa safari yake ndio siku ya kufa. Akisha kufa ndio kafika salama huko anakokwenda.
Akhera huko tena ndio anakwenda kupumzika kwa ile safari aliyopita katika dunia hii na mashaka yale aliyopata katika maisha yake na mitihani na kila kitu. Maadam kasubiri ile mitihani na akatii amri za Mwenyezi Mungu, hatapotea kabisa. Huko anapokwenda atafika salama usalmin na atapumzika kwa raha, wala yashqa, wala hatahangaika kuwa katika maisha ya akhera, bali atakuwa katika raha sana. La khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatakuwa katika hofu yoyote, hawatakuwa na hofu yoyote juu yao wala huzuni yoyote. Mwenyezi Mungu atawaepusha na hayo mabalaa ya siku ya Kiyama. Ikaendelea aya namba 39, kama tunavyosema kwamba Mwenyezi Mungu akitaja kizuri mwisho ubavuni mwake, kisha atataja kilichokuwa cha hatari na kibaya. Hapa mwanzo katika aya hii 38 ikasema, mwenye kuufuata uongofu wangu, yaani atakayetekeleza amri zake, hakumpinga, hakumkanusha, basi yeye hatakuwa na hofu wala huzuni. Sasa aya ya 39 inataja tena wale waliokataa uongofu wa Mwenyezi Mungu wakakufuru, wakamkanusha. Ikasema aya namba 39, walladhina kafaru wakadhabu biayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, na wale waliokufuru, wakadhabu biayatina, na wakazikadhibisha aya zetu, yani hoja zetu, wakazikanusha hoja zetu. Hoja zake Mwenyezi Mungu ndio hichi kitabu chake na mitume yake. Yani hichi kitabu chake ni aya za Mwenyezi Mungu, ni hoja zake zilizobainika wazi kwa kila kiumbe atakayefuata, atakayetekeleza hoja za Mwenyezi Mungu na akazitia katika akilini mwake na moyoni mwake, hakuzikadhibisha kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu yote ni kweli na sawa, na sheria yake yote ni sawa. Hawa waliokanusha ikawa wakazikadhibisha. Hawa makafiri wamekadhibisha kitabu cha Mwenyezi Mungu, wamemkadhibisha mtume wake, wamekadhibisha hoja zake. Kwa hiyo yoyote yule aliyekadhibisha akakanusha, kamkanusha Mwenyezi Mungu, akakanusha kitabu cha Mwenyezi Mungu na akamkanusha mtume wa Mwenyezi Mungu, akasema kuwa huyu ni muongo, Muhammad muongo, na kitabu chake cha uongo, na Mungu wake muongo, kama tulivyotaja katika aya za nyuma, basi huyo kaangamia. Ikamaliza aya ikasema, ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, wale wenye kukufuru na kukanusha hoja zetu, basi hao ndio watakuwa watu wa motoni waishi milele. Wale waja wema tuliowataja watakaopata uongofu wa Mwenyezi Mungu watakuwa hawana hofu yoyote. Mwenyezi Mungu atawapa rehema yake huko akhera, kuwaokoa na adhabu kali ya moto wa Jahannam, wataingia katika pepo yake. Na hawa waliokanusha aya zake, yani hoja zake, hawa ndio watakaokula hasara na ndio waliopotea na ndio watakaokuwa katika moto wa Jahannam kupata ile adhabu kwa ukafiri wao, kumkanusha Mwenyezi Mungu na kukadhibisha hoja za Mwenyezi Mungu. Imekujia hoja za Mwenyezi Mungu, mawaidha ya Mwenyezi Mungu, wewe ukayakataa, ambapo Mola wako kakuumba, kakupa neema, kakupa akili, kakupa kila kitu na anakuongoza katika njia iliyokuwa njema, wewe ukafanya ukaidi, ukamkataa Mola wako, ukamkanusha na ukazikadhibisha zile aya zake na mtume wake. Kwa hiyo wewe malipo yako yatakuwa moto wa Jahannam huko akhera. Na yoyote yule anayepuuza maneno ya Mwenyezi Mungu basi atapata maisha ya dhiki, kama alivyosema katika sura Taha, Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na yoyote yule mwenye kupuuza mawaidha ya Mwenyezi Mungu au uongofu wa Mwenyezi Mungu au kitabu cha Mwenyezi Mungu, yote hii ina maana moja. Maana kitabu cha Mwenyezi Mungu ndio uongofu wake. Kama ilivyotaja katika ile aya ya kabla ya hii aya namba 38 kwamba fa imma ya'tiyannakum minni hudaya faman taba'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Kwa hiyo uongofu ndio hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu, hakukikanusha mtu, yeye atakuwa katika usalama. Na mwenye kukanusha kitabu cha Mwenyezi Mungu ndio mawaidha ya Mwenyezi Mungu, na maneno ya mtume ndio mawaidha ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anasema waman a'rada an dhikri, na mwenye kupinga akayapuuza maneno yangu na uongofu wangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, kwa hakika yeye atapata maisha ya dhiki. Wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya kiyama na hali ya kuwa kipofu. Maisha ya dhiki haya yaliyokusudiwa katika surati Taha hii tuliyoitaja, aya hii ya surati Taha ya Taha, yani maisha dhanka, yani ni adhabu za kaburini, maisha ya dhiki ya adhabu za kaburini katika maisha ya barzakh, maisha ya barzakh ambayo ni baada ya maisha ya dunia na kabla ya kusimama kiyama na kabla maisha ya akhera, yanakuwa maisha haya ya kaburini. Kwa hiyo hao wenye kukanusha maneno ya Mwenyezi Mungu watapata maisha ya dhiki katika kaburi, katika maisha ya barzakh. Hawatakuwa na starehe yoyote ila adhabu ya kaburini usiku na mchana, hakuna cha kupumzika mpaka siku linapopulizwa baragumu ya kusimama kiyama. Wanafufuliwa na wao wanatoka kwenye tabu, kwenye adhabu ya kaburi, na wanaingia tena katika adhabu za akhira za daima. Katika surat Al-Mu'minun kuhusu haya adhabu za kaburini anasema hatta idha jaahu al-mautu qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, hata inapomfikia ile mauti anasema Mola wangu nirejeshe duniani ili ninende nikatende yale niliyoyaacha kuyatenda, yani kukanusha kitabu cha Mwenyezi Mungu na kuasi amri zake. Arudi duniani asiyakanushe tena yale maneno ya Mwenyezi Mungu na atende yaliyokuwa mema, ule uongofu wa Mwenyezi Mungu yani aufuate. Lakini wakati huo, kama tulivyosema mara kwa mara, majuto ya wakati unapotolewa roho hayafai kitu. Ikaendelea aya surati Al-Mu'minun ikasema fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakh, na mbele yao, yani mbele baada ya mauti yao, yani mle akishakufa barzakh, wa min waraihim barzakh, na huu baada ya kufa kwao katika hayo makaburi, barzakh ndio hayo maisha ya kaburini. Wa min waraihim barzakhun, na mbele yao humo kaburini watakuwa na maisha ya adhabu ya kaburini kali sana, ila yaumi yub'athun, mpaka siku atakayofufuliwa. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na mbele yao watapata adhabu kali sana, yani adhabu ya kaburi mpaka siku ya kufufuliwa. Kisha kuna aya nyingine katika sura hii Al-Baqara ikasema thumma yuradduna ila ashaddi al-adhab, kisha wanarejeshwa kwa kupelekwa tena katika adhabu iliyokuwa ngumu zaidi kuliko ile ya kaburini, adhabu hiyo ambayo ndiyo ya moto wa jahannam ya milele kwa wale waliokanusha. Na anapofufuliwa anakuwa kipofu.
Yauma tunsa, na leo unapuuzwa wewe vile vile kwa kutiwa katika adhabu ya moto wa Jahannam kwa ajili umezipuuza zile aya zetu na hoja zetu ulipokuwa duniani. Kwa hiyo umestahiki upate adhabu hii. Mola wako hakukudhulumu, bali wewe mwenyewe ndio umejidhulumu. Wewe mwenyewe ndio umejidhulumu kwa kukataa hoja za Mwenyezi Mungu ulipokuwa duniani, ukafanya ukafiri wako, ukamkataa Mwenyezi Mungu, ukapinga kitabu chake na ukakadhibisha aya zake na mtume wake. Kwa hiyo sasa onja adhabu ya moto wa Jahannam. Hii ndiyo tafsiri ya aya hii. Tunaifasiri kwa aya zingine ili kuthibitisha ile hatari ya siku ya Kiyama kwa wale wanaopuuza amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa tutaingia, tumebainisha aya 38 na 39 kuhusu wale watakaofuata uongofu wa Mwenyezi Mungu kwamba hawatakuwa na hofu yoyote, na wale waliokufuru wakamkanusha Mwenyezi Mungu na wakakadhibisha aya ya 39, wale waliokufuru na wakakadhibisha aya za Mwenyezi Mungu, hao ndio watakuwa katika adhabu ya moto wa Jahannam. Na tumebainisha kwa kutoa dalili ya aya zingine kwa wale wanaotii na wale wanaokadhibisha aya za Mwenyezi Mungu na kuasi amri zake. Sasa tutaingia katika aya zingine. Haina haja kutoa sharhi zaidi katika aya hizi mbili tulizozitaja 38 na 39, kwa kujua sharhi zaidi tumeitaja mwanzoni mwa tafsiri ya sura hii, Suratul-Baqara, ambapo ilitaja waja wema na malipo yao ya huko Kiyama na pepo na kila kitu, na tumetaja vile vile zile aya za mwanzo za sura hii vile vile zimetaja hali ya wale makafiri na wanafiki na adhabu zao na moto wa Jahannam ulivyo na ile adhabu ilivyo kule. Kwa hiyo haina haja tena kurejea tukapoteza wakati. Tutaende, na hii ndiyo tabia ya Qur'ani, kila mara inakumbusha waja wema na hali zao zilivyokuwa nzuri, na inakumbusha waja waovu na hali zao siku ya Kiyama zitakavyokuwa za hatari na adhabu. Hii ndio tabia ya Qur'ani, ikitaja zuri inataja baya vile vile. Zuri nini faida yake na baya nini faida, matokeo yake. Kwa hiyo haina haja tena kutoa sharhi zaidi kwa hizi aya. Twende sasa katika aya zingine tupate nafasi ya kutaja aya zingine. Sasa tunaingia katika aya namba 40. Aya namba 40 inasema, ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu biahdi ufi biahdikum wa iyaya farhabun. Sasa tunaanza kuingia katika zile aya zinazotaja habari za hawa wana wa Israeli. Aya imesema, ya bani Israeli, enyi wana wa Israeli, dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, kumbukeni zile neema zangu nilizokuneemesheni. Kumbukeni neema zangu zile nilizokuneemesheni. Wa aufu biahdi ufi biahdikum, na tekelezeni ahadi yenu, tekelezeni ile ahadi mlionipa mimi. Wa aufu biahdi, na tekelezeni ile ahadi mlionipa mimi Mwenyezi Mungu. Ufi biahdikum, na mimi vile vile nitatekeleza ahadi yenu. Ikamaliza aya ikasema, wa iyaya farhabun, na mimi niogopeni. Hii ni tafsiri kwa ufupi ya aya hii. Sasa kama tulivyosema kwamba hapa aya hii namba 40 ndio inaanza kutaja kuhusu wana wa Israeli, na Israil ni Nabii Yaqub alayhi salam, kama walivyokuja wale nani Mayahudi wa Madina. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale Madina mara ya mwanzo, alipopata amri ya kuhamia pale, basi wale Mayahudi wa Madina wakawa wanakuja kama kumchezea shere na kumfanyia mtihani kama huyu kweli mtume wa Mwenyezi Mungu kweli au uongo. Basi katika baadhi ya maswali alikuwa akiwauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao Mayahudi wakamuuliza, nani Yaqub? Huyu Israeli nani? Yani hawakumuuliza nani Yaqub, mwambia huyu Muisraeli nani, huyu Israeli nani aliyotajwa katika hii aya? Ndipo akawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile, na akisema atadrun anna Israil Yaqub, anna Israil Yaqub, kwamba mnajua kwamba ni Israeli huyu ndio Yaqub. Nyinyi mnaniuliza mimi, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na hichi kitabu nimeteremshiwa mimi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ananieleza habari za huyu, za mitume wake wote waliokuja kabla yangu mimi. Kwa hiyo huyu Yaqub ndiyo ni huyu Israeli ndiyo Yaqub mwenyewe. Kwa hiyo huyu Yaqub, Nabii Yaqub, yeye ni mjukuu wake Nabii Ibrahim alayhi salam. Yeye anaitwa Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim, na Ishaq ni mtoto wa Nabii Ibrahim. Kwa hiyo huyu Nabii Yaqub ndiye mjukuu wake Nabii Ibrahim alayhi salam. Kwa hakika wakati wetu umekwisha. Inshallah katika darsi yetu inayokuja tutabainisha vizuri kuhusu aya hii namba 40 na zinazokuja vile vile insha Allah. Kwa kujua wakati wetu umekwisha, hauturuhusu kuendelea, lakini inshallah akituweka haya Mwenyezi Mungu, katika darsi yetu inayokuja tutazidi kubainisha kuhusu aya hii namba 40. Nasalullah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.